Mi hadi mambo ya Wafula niliacha.
Leta mambo ya.
Mimi nilijiita mkutano, nikajiambia aje, according to na miaka yangu na Wafula, haipelekani.
Ah. Mm. Mm. Mm.
So mi nilijiita mkutano, nikarudi home, nikaomba mama yangu msamaha, nikaamua tu kufanya kazi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mambo ya Wafula sitaki.
So, oh, so saizi.
In fact, mi nilimblock na nika delete.
Mhm.
Yeah. But for now, I'm a changed person by the way.
Mm.
I know what is good and wrong.
Mhm.
Yeah.
Hi guys, welcome to Reality Spark Media. Tunasemanga thank you for people. Yaani nimekuwa tunapita pita tu zangu tu hivi, nikaona Diana mahali. Nikamwambia Diana, watu karibu wakusahau. So what we have to do, tuambie tu unaendelea aje na maisha yako saizi iko aje. Nikamwambia Diana, usijaribu kuniambia, twende tu kwa nyumba hapo hivyo, tuwashe kamera utuelezee. Na Diana mwenyewe ndio huyo hapa. Diana, sasa you look beautiful.
Poa sana Kito. Thank you.
After nimekupima ukanikasirikia ukapotea, si ndio?
Umenipeleka hivi hivi we.
Mimi pa nakupeleka hivi hivi, ilifaa tupelekane hivi.
Ah, we una mambo yako ni ngumu.
Mambo yangu ni ngumu. Anyway, ukoje Diana?
Niko poa Kito.
Umepotelea wapi?
Niko tu ni kazi mingi.
Kazi ndo mingi.
Eh, pesa.
Kazi ni mingi, kazi ni mingi na Wafula ama kazi mingi na nani?
Ah, mi hadi mambo ya Wafula niliacha.
Leta mambo ya Wafula.
Ai, aki.
Sema ukweli.
Unajua?
Unajua juzi nilikuwa hapa na Wafula nikamwambia Wafula, Diana nitampata. Mungu alileta Diana. Na leo tumepatana.
Acha nikwambie, sasa mimi nilijiita mkutano, nikajiambia aje, according to na miaka yangu na Wafula, haipelekani.
Ha. Mm. Mm. Mm.
So mi nilijiita mkutano, nikarudi home, nikaomba mama yangu msamaha, nikaamua tu kufanya kazi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mambo ya Wafula sitaki.
So, oh, so saizi uko tu home. Na hizi maarea tumepatana ulikuwa unafanya?
Niko tu home na kazi. Nilikuwa nimeenda kuangalia rafiki yangu hapa ako na katoto kadogo.
Oh, amepata katoto kadogo.
Kumsaidia kazi.
Sasa mimi nikakukatizia nikakwambia tuingie hivi kwanza.
Haina shida.
Diana, ningependa kuuliza maswali kidogo kuhusu ile story juu maybe watu kuna wenye wanakukumbuka maybe na kuna wenye hawakukumbuki. Ningependa tu kukuuliza Diana. Ni nini tu ilikutuma ujipatane na Wafula na hakukuwa rika yako?
Ah, hiyo ni kazi ya shetani, acha tuseme hivyo.
So ukafanya mambo saa hizi ukadanganyishia shetani? Eh?
Hapana. Unajua, shetani ni mtu wa mambo mingi by the way.
Mm. Mhm.
Huwa anataka kuona watu wamekosana, unaona?
Mhm.
So nilijiita nikaona si vizuri kuharibu kwa mtu. Juu hata mimi mwenyewe ikifika mahali, Mungu akitaka, kuna mahali itafika hata mimi mwenyewe nipate boma yangu.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah. So far saa hizi tuseme uko na boma yako ama bado ndo unatafuta boma yako?
Mhm.
Kama tu ningependa kuuliza, juu nakumbuka kwa hiyo sanitization ulifanyiwa, tulipata jamaa mkichat chat na yeye pale kidogo, it's like ni kama watu wakaanza kusema it's like ulikuwa umetumwa.
Mhm. Mhm.
So kwa hiyo process so far boma yako bado umepata ama ukiwa kwa Wafula ulikuwa na mtu ama ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu but
Sema ukweli Diana, watu Wafula hawezi kupiga. Sema ukweli, sema
hapana, mbona nipige na mimi hatuna shughuli na yeye by the way.
lakini text zilipatikana zikisema ati ni kama ulikuwa umetumwa, ni kama kulikuwa aje, yani it's like mpaka huyo jamaa akasema ati oh, yani kama it's like ulikuja kufanya kenye unajua.
Mhm. Mm.
Tuelezee tu.
Hapana Kito.
Mm.
Okay. Mambo ingine mtu anajiita unaona, but acha nikwambie hiyo time nilikuwa na Wafula peke yake, but for now nilijiita nikajiambia for now kudate hapana, acha kwanza nikaeka hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua bado nilikuwa nimeharibu jina.
So you mean that saizi uko soko?
Yeah.
Mm. Sa Diana, unajaribu kusema ukiwa kwa Wafula hakuna mtu mwingine alikuwa anapita na wewe kidogo?
Hapana. Mimi hiyo time hapana.
Na hizo text zilikuwa za nani?
Kito nyinyi hapana. Nyinyi hiyo ni mambo yenyu mlikuwa mnanitafutia.
Diana, tukusanitize bwana. Sisi ulisema hamko na Wafula, tuelezee tu ukweli.
Mlinitafuta na maneno. Hapana, mi naongea ukweli.
Mimi sikusanitize walai.
Hapana, hapana.
But nikataka naweza.
Mimi hadi saa hii ukanisanitize bebe. Mi
Hadi Wafula jana ilikuwa jana ama juzi, alinipea simu hivi. Nikaishika.
Mhm.
Nikasema sasa ni sanitize. Nikaangalia baadhi hakuwa na namba yako.
Hata mimi ukiangalia simu yangu sina. In fact mi nilimblock na nika delete.
Mm. Mhm.
Yeah.
Lakini hata kama uliblock na ukadelete wanasemanga chungu kile kilipika ile makali haiwezi isha.
Hapana.
Bado unakumbuka Wafula alinifanya hiyo mambo. So ulikuwa unaishi huko.
Lakini unajua Mimi si mtu wa kubeba maneno. So hiyo hata hiyo mambo yote ni unanikumbusha. Mi nilitoa kwa akili in fact by the way.
Tupikie Wafula tuseme unataka kumsalimia.
Hapana. Wa nini?
Sina kupima tu nione venye wanaongea.
Hapana, ni bwana ya wenyewe.
Ah, Wafula mi nasikia by the tuambie ukweli. Wafula walirudiana na Masi. Wafula alikuwa hapa akasema hawakurudiana, eti hata sijui aliacha Masi afanye mambo yake. Kama umefuatilia watu wamerudiana.
In fact, juu mi hata sifuatilii maisha yao. So hata mi siwezi jua. But mimi kenye naeza taka, naeza penda by the way warudiane waishi in peace. Yeah.
Lakini Diana, unajua ndio uliharibu ndoa ya Wafula.
Hapana, mi niliharibu aje?
Wewe ndio uliharibu. Sasa nani alipatikana kwa text?
Hata Wafula yeye mwenyewe, kwa nini alikuwa ananifuatafuata?
Wafula akikimbia pala akisema
Mara ya kwanza hakuwa amesema ako na bibi. Mi nilikuja kujua after nishapata pesa yenye nilikuwa nataka. Mambo imeingia vizuri, wewe umeona pesa. So hata nikiona pesa na nijua ako na bibi, mi nilikuwa nifanye nini? Na singejitoa.
Wafula alikuwa hapa akasema
Hiyo time sikuwa na kazi, I was desperate.
Saizi uko job.
Yeah, sasa niko job.
Soda utabai.
Ah, hiyo tutaongea.
Utanibuyia soda. So story na mimba sasa.
Mimba ilifanya nini?
Si mimba ya Wafula?
Gani? Wewe uangalii mwili.
Ulitoa?
Mi sina mimba.
Na si tulipima Diana ulikuwa na mimba.
We, wacha mambo mingi Kito, mimi sina mimba.
Kama ulitoa tuambie tu ulitoa.
Siwezi toa juu siwezi ua.
So what happened?
It was a miscarriage.
Oh.
Yeah, juu stress nini nini.
Pole.
Yeah.
Yenyewe ikajitoa.
Yeah, juu stress.
So ndo nimeshindwa hauna mimba tena na ulikuwa na mimba. But mkiwa hapo ilikuwa kadogo. Ilikuwa like 1 to 2 months ama ilikuwa?
Almost ni kama 1 month.
Juu hata haikuwa inaonekana. Ilikuwa ni kama 1 month.
1 month na weeks.
So tangu wakati mpaka saizi ni kama miezi 2 zimeisha.
Yeah.
So what happened ndo pole?
Okay, nilikuwa nafuafua. Kwetu tunaishi juu. So nikiteremka kwa stairs. So nikienda kupanguza stairs maji, unaona ukifua si maji inateremka. Nikaanza kuosha stairs na ni tile. So on that time nika slide.
Na stress zenye maybe ulikuwa nazo.
So alafu bado nilikuwa na mawazo. So mi kwenda hosi like mwili yangu haikuwa na hiyo nguvu ya kuweka. So nikifika hosi nikaambiwa niko na miscarriage. So I cried na ikaisha.
So Wafula alijua?
Sikumwambia. Si nilikwambia maneno yake nilimaliza. Mimi hata ningejilelea mtoto by the way. Yeah.
Ningependa kuuliza, na kama hii kitu hainge happen, haungejipata ball haijatoka. Tuseme we venye umesema ungejilelea, lakini bado ungetaka Wafula chip in ama?
Hiyo ni uamuzi yake by the way. Kusaidia mtoto si mtoto ni wake. Na hiyo ni sheria. So hata kama angemsaidia mi singekuwa na anything na Wafula. Mi nishamaliza story yake. Yeah, kama angetaka kusaidia mtoto ni sawa, but mimi singekuwa na anything na Wafula. Yeah.
We, unajua watu walikuongea vibaya, walikuwa wanakutukana. Wafula, sijui Diana ni kichungi, ametoboa kila mahali. Yaani watu walisema unakaa masikio yote.
Hao ni watu.
Na ni kweli, you see?
Hao ni watu.
Karibu nionyeshe watu you see, ni venye cameraman hawezi. Alafu akasema wewe ulikuwa una feel aje watu wakikuongea vibaya?
Okay.
Tunaona saa hizi umeglow. By the way, you are beautiful.
Thank you. Okay. Siwezi kataza watu kuongea kwa sababu hiyo ni maumbile ya binadamu kuongea. So me I was just there. Vile wataongea ni sawa. But for now I'm a changed person by the way. I know what is good and wrong. Yeah.
So through this story, ulilearn nini?
I learn a lot. Juu hata mi nilikuja nikajua there is a time that hata mi mahali itafika nitataka kuolewa. So unaona, na mimi siwezi taka hata mimi mwanamke mwingine aingilie kwangu. So that hiyo ndio kitu nililearn.
So we mwenyewe ulifeel kama ulikuwa unafanya vibaya ama you was just comfortable and good with kitu ulikuwa unafanya?
No, I was doing nilifeel nilikuwa nafanya vibaya. Yeah.
Sasa kama unataka kuambia Masi kitu pale ama unataka kumwomba msamaha, sasa unaweza ambia Masi kitu pale.
Hi Masi, mahali uko, I hope uko poa. Na mimi nataka tu unisamehe kwa kuharibu kwako. No, I'm a changed person. But kenye nataka kukuambia, mi sina anything na Wafula from now. Or from that time yenye tuliachana. Yeah, mimi unaweza rudi kwako. Mimi in fact hata sina anything na Wafula. Yeah. Hope utanisamehea.
Sasa after umeharibu ndoa yake ndo unaomba msamaha.
Hapana, si nani akoseangi? Kila mtu ameumbwa kwa kukosea ama.
Yeah.
Haya, bwanako, aliyekuwa Wafula Mr. Mwambie kitu kadogo tukimalizia. Tuko tupige story mingi juu even I was not prepared.
Wafula, me I'm not into you by the way. Mi sahi sina hata grudge anytime, like sina grudge na wewe. Mi nisha move on na maisha yangu, mi niko sawa. But kitu naweza taka kukwambia, usiachilie boma yako by the way juu ya mwanamke mwingine. Even though hata kama si mimi sitarudi kwako by the way, but kenye imeunganishwa na Mungu na watu wawili hakuna mtu anaweza separate.
Wafula.
So mi ninge prefer urudi tu kwako. Mlee watoto wako wewe na Masi. Yeah.
Yeah. Wafula alisema amebadilika. Saizi hataki kukula hii rika. Hii rika yenu.
Hata sisi tutaki watu wazee sasa for now.
Alibadilika. Alibadilika na Wafula amekuwa mtu mzuri. Maybe sitaki kukufungia nje, umetuelezea uko sawa, wewe uliamua kukaa maisha peke yako. Na maybe kuna kitu nataka kuambia mafans na wale watu walikubeba vibaya. Wakakubeba Diana ni kichungi, Diana ako hivi. Unaweza waambia pale kitu tukimalizia.
So unaweza ambia watu it's not good by the way kujudge mtu because you never know mbona mtu ako kwa hiyo situation. So it's not good kujudge mtu. Kwanza fuatilia kitu before judge mtu. But for me, for now I'm a changed person. So sahi sina anything. Me I'm just good. So kwa wale walinibeba vibaya, naweza waambia tu I'm sorry. Yeah. Now I'm a changed person.
Now you are a changed person.
Yeah.
Hi guys. Kama mko na swali lingine ama kitu kingine ya kuongea, mnaweza tu nitumia comments pale chini kwa screen. Tuma tu comments kitu mnataka. Na wale mnataka tuongee live live. Call the number that is in the screen down here. Don't call, it's our WhatsApp number only. WhatsApp hii namba inapita hapa chini ya screen. Tukiendelea kujuana na tukiendelea kuleta udaku zaidi. Mimi sina lingine bali nimekuwa na Diana, na Diana amejielezea akasema yeye na Wafula saa hizi hawako kimoja, aliamua kufanya mambo yake na akaenda akaomba wazazi wake ruhusa. Sisi ni nani tupinge kama mtu ameamua kubadilika? Siku hata niongee na yeye, ni venye tumepatana tu barabara fulani pale, nikamuona akashuka hapo kwa gari, hi. Nikamwambia hi, ni Diana. Diana, si tupige story kidogo tuambie unaendelea aje? Akasema I'm good to go kama sitakaa sana. Mimi nimesema asanteni sana. Kama kuna kitu kingine manze, tupatane pale kwa comments. Subscribe, comment, share and like.
Bye guys.
Tukutane kesho.